Mambo vipi mfuatiliaji wa channel pendwa kabisa Jifunze Mix kutoka kwa producer Daizo. Tumekutana katika siku nyingine tena. Kama ilivyo ada au kama nilivyoahidi, nitakuwa naleta vitu vikali kwa wakati kila muda, sitakuwa nachelewesha. E bana, katika siku ya leo nina project kubwa sana. Bila shaka wewe mwenyewe unaiona. Hii hapa ni project kubwa sana. Katika project hii nitakuwa na part nyingi sana. Lengo na mazumuni uelewe, kwa sababu siwezi nikafundisha nikatumia hata dakika 20 nikafundisha kitu pale, nitakuwa nafundisha kwa haraka. Kwa hiyo nataka tuende step by step ili mtu aweze kuelewa. Okay? Bana, nisiwe mwongeaji sana. Naomba niseme na watu ambao wamenifikia kwa mara ya kwanza katika chaneli yangu ya Jifunze Mix. Wewe kama ni mgeni wa hii channel, unajua kabisa kwamba ni mara yako ya kwanza umeweza kunifikia, basi ningekuomba uweze kufanya vitu viwili au utimize vitu viwili kwenye hii channel ya Jifunze Mix kutoka kwa Daizo. Kitu cha kwanza, na kuomba usubscribe kama wewe ni mgeni kabisa, gusa alama ya kengele pale, ugusa alama iliyoandikwa subscribe. Kwa nini nasema hivyo? Hicho kitendo cha kusubscribe utakuwa mwanafamilia wa hii channel pendwa kabisa ya Daizo Jasper. Lakini pia kitendo cha kugusa alama ya kengele utakuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa naweka vipindi katika channel yangu ya Jifunze Mix. Una join kabisa kuja kuona nini ambacho nimekiweka. E bana, sina la ziada, na hapa tutaanza kabisa step by step. Awali kabisa tutaanza na maelekezo ya awali kwamba ndio tumemaliza kurekodi project yetu inaonekana kama hivi. Nini tufanye ili tuanze kumix? Hiyo showcase. Kitu cha kwanza tunaanza kubalance kati ya beat na vocals zisikike vizuri ili tuweze kupata mwelekeo au mwanzo wa kuanza kumix na kutambua makosa au nini ambacho kinapeleka katika vocal yetu au uchafu gani ambao tunataka tufix au nini tunataka tuongeze. E bana, sio mwongeaji, mimi na wewe twende kazi.
Yosuwa ahitishamo abantu
Okay, kitu cha kwanza naomba nipunguze beat yangu kwa sababu inapiga sana. Ukija kuangalia huku inafika mpaka kwenye unjano uliokoza kuelekea kwenye rangi nyekundu, kitu ambacho hauruhusiwi kabisa, kitu ambacho hakistahili kabisa. Okay, twende kazi.
Imana bakwiye gusaba. Yosuwa ahitishamo abantu Imana bakwiye gusaba yelelelele.
Ya, kitu kama hicho hapo. Baada ya kufanya hivyo, kitu ambacho kitafuatia hapa ni tutatengeneza magrupu kwa sababu tunaona pale tuna solo, tuna back. Kwa hiyo kitu ambacho kitafuatia hapa tutatengeneza grupu, nitasema stereo, nitakubali okay. Na hili hapa grupu naomba ndio ufanye liwe la hizi hapa backing vocal, yani chorus. Okay, nitazidumbukiza hapo kwenye hilo group langu. Hizi hapa ni hatua kabisa za awali, ndugu mtazamaji wa channel pendwa kabisa ya Jifunze Mix kutoka kwa producer Daizo. Wakati tuna add tunaziweka hizi hapa track kwenye group, naomba niseme na watu ambao wanahitaji kupata plug au web bundle au software yoyote ile ya production, zinapatikana kwangu, zipo kwa bei nafuu kabisa. Kila kitu utakipata hapa, yaani kile unachokitafuta kuanzia program au na plug zipo zinapatikana kwa bei nafuu yoyote ile, upande wa FL, upande wa vocal, upande wa upigaji wa beat, vinanda, kila kitu vipo hapa vinapatikana kwa bei nafuu. Kwa hiyo ufanye nini ili uweze kupata? Ni cheki kwa namba yangu hiyo inayopita hapo, alafu then tutafanya biashara kabisa kwa uaminifu. Kisha naomba niseme na watu ambao tena wanahitaji huduma ya kufanyiwa mix katika nyimbo zao, unaweza kunicheki pia kwa namba yangu hiyo, tukafanya mix popote pale ulipo. Unatuma project inakuja kufunguka huku, alafu mimi nafanya mix mpaka master, na kutumia wimbo uliokamilika popote pale ulipo. Kama hujui ku save project na kutuma, maelekezo yote unayapata ikiwa umeelezea kufanya kazi na mimi. Okay bana, niseme ongeaje sana, na hapa tunafikia hitimisho kabisa katika kuadi magrupu, katika kusendi nani yetu hizi hapa track.
Mimi napenda sana tuanze na hizi hapa backing vocal, tuzitengeneze zisikike vizuri. Kwa sababu vitu vingine ni simple sana, lakini kwenye hizi hapa waga ipo changamoto. Bila shaka maproducer tunazijua changamoto hizi hapa.
Ataburyarya. None rero
Okay, mimi nita mute beat, nibaki tu na vocal zenyewe, ajapokuwa unaambiwa wakati unafanya mix sio vizuri sana kumute beat wakati una mix, lakini mimi itanilazimu nifanye hivyo kwa sababu mimi ni mwalimu, nataka mabadiliko ambayo tunayapata hapa huo unayapata kabisa, huo unasikia kile kitu ambacho tunakitengeneza na kinaleta mabadiliko, tuwe tunasikia kabisa kwamba aha, kumbe hii plug imefanya hivi, kwa sababu katika plug mabadiliko huwa ni madogo sana, lakini yanasaidia. Kwa hiyo ikiwa nimeweka kwenye beat huwezi ukapata majibu haraka. Bana, tuende kazi.
Muba Uhoraho mumusabe mu
Kitu ambacho kitafuatia hapa, tuta send left and right. Okay, left and right kama unavyoona hapa, lazima vocal zako ziende left and right. Unaona? Kwa hiyo kama unavyozidi kuona hapa zipo left and right. Kwa hiyo ni kitendo cha kufanya hivyo tu, ndio maana unaona zinasikika hivyo.
vy'ukuri. None rero muba
Baada ya kuwa tumefanya hivyo, tutakuja hapa kwenye group letu, tutasend kitu kimoja hapa. Nitakuja niweke, naomba tutumie, yani tutoe nani bass mungurumo kwanza, tuzifanye vocals ziwe soft. Tutatumia EQ tu hapa ya kwenye equalizer kwenye Cubase yenyewe.
Uhoraho mumusabe mu vy'ukuri ataburyarya.
Okay,
None rero muba Uhoraho mumusabe mu vy'ukuri. None rero muba Uhoraho mumusabe mu vy'ukuri ataburyarya. None rero muba Uhoraho mumusabe mu vy'ukuri.
baada ya kuwa nimefanya hivyo, nitakuja nichukue plug moja compressor, tuweke compressor. Na hiyo compressor inafanya kazi gani? Usijiulize kwa nini. Compressor inafanya kazi, tunataka hii compressor tuliq vocal yetu ikae sawa. Sio kwamba hatuna maana kwamba tunataka tu compress, bali tunataka tuifanye vocal yetu ikae sawa. Kwa nini natumia compressor hii hapa ambayo ina vitu kama vifuatavyo? Ina vitu vitano. Naona hapo kuna attack, kuna ratio, kuna threshold, kuna lat, kuna gain. Okay, lakini hapa mimi tutatumia vitu kama vinne. Attack, nitaseti attack na ratio, lakini nitakuja tena niguse threshold na lat. Okay. Lengo na mazumuni, kitu ambacho nakitaka kukipata mimi, sina nia ya kwamba ni compress vocal eti isikike niongeze vocal, hapana. Nataka vocal nitengenezee niliq vocal. Kwa nini maana ya kuliq? Nataka vocal yangu hii nifanye iwe na inyoke, yani kwa sababu kuna baadhi ya sehemu itapanda juu, kuna baadhi ya sehemu watashuka chini. Kwa hiyo nataka ichukue level moja, ichukue level moja tu, yani inyoke. Ndo maana ndo kwa sababu ya kuchukua mimi compressor. Okay, yani nataka nifanye inyoke kwenye pale inaposhuka chini, yani pale mwimbaji alishuka kuimba chini au pale alipopanda inashushwa, aliposhuka chini inavutwa, inawekwa level moja kabisa. Twende kazi.
None rero muba Uhoraho mumusabe mu vy'ukuri ataburyarya. None rero muba Uhoraho mumusabe mu vy'ukuri. None rero muba Uhoraho mumusabe mu vy'ukuri ataburyarya. None rero muba Uhoraho mumusabe mu vy'ukuri. None
Okay, wale ambao wana masikio yalishaanza kufunguka nadhani kabisa wanajua nini ambacho kimebadilika hapa. Okay, tukisema kwamba tuzime hii compressor hapo tusikilize.
rero muba Uhoraho mumusabe mu vy'ukuri ataburyarya.
Nikiwasha compressor,
None rero muba Uhoraho Mu by'ukuri. None rero mubahoraho mumusabe mu by'ukuri.
Okay, unaona? Kwa hiyo nitakapozima utaona kwamba vocal zangu kwamba kwanza hazina ujazo. Yaani maana ya ujazo sio kwamba ndio tuna compress, yaani maana ya ujazo ni ujazo tu. Unaweza kukuta kitu kinasikika chini lakini kina ujazo. Unaweza kukuta kitu kinasikika juu lakini hakina ujazo. Unaona? Kwa hiyo hivyo kwetu tumepata ujazo. Tukisikiliza ikiwa na compressor, kwanza imetulia, haina mawimbi, yani haina mawimbi, imetulia level moja. Nikizima compressor na tukasikiliza, utaona kuna baadhi ya sehemu yani kama inalukaluka hivi. Kwanza haina uzito.
None rero
Unaona, nikiwasha compressor
mu by'ukuri. None rero
Okay, baada ya kwamba tumeweka compressor sasa, kitu ambacho tutatumia tena hapa, tutakuja tuweke tena compressor ambayo inaitwa Alavox. Tutatumia stereo, Alavox stereo. Tena ndio tatu tunataka tu compress sasa.
Mubahoraho
Okay, nitatumia tu compressor hapa, japokuwa kuna gain na touch na gate, nitatumia compressor.
Mumusabe mu by'ukuri ataburyarya.
Okay, nita compress namna hii hapo kwa sababu bado tunaendelea kufanya kazi. Okay, baada ya kuwa kwamba tumemaliza kucompress na hapa tunatengeneza chorus back to vocal, yani sauti za watu wengi. Okay, kwa sababu inatakiwa akili icheze. Ngoja tuchukue kitu kingine hapa ambacho kinapatikana hapa. Ni plug chache sana lakini ina uwezo mkubwa sana, inafanya vitu vikubwa. Njoo tuchukue preset ya Master ni Ranger as in life. Okay, tukiplay hapa tukisikiliza, sikiliza.
None rero mubahoraho mumusabe mu by'ukuri.
Nikizima hii utaona vocal yangu ipo katikati kabisa, lakini nitakapowasha utaona zipo left and right vizuri. Ona hapo.
None rero
Nawasha hapo.
Mumusabe mu by'ukuri.
Okay, nadhani kabisa kile ambacho tunakipata hapa unakiona wewe mwenyewe, unakishuhudia kwa masikio yako kabisa, unakisikia kwa masikio yako. Bana, naomba mimi nikutakie siku njema, sina la ziada. Tukutane katika sehemu ya pili, tuone jinsi gani tutatengeneza au itakuwaje. Mimi sina la ziada, naomba nikukaribishe wale wote ambao wanataka kujiunga kwenye group langu. Linapatikana WhatsApp group, lipo WhatsApp la maproducer wengi, wapo maproducer wengi sana. Tukitoka huku YouTube kule group, kwenye group tuna elimu zetu nyingi sana ambazo pengine huku huwezi kuzipata. Okay? Lakini ukiwa kwenye group kule utapata mambo mengi sana zaidi ya huku. Kuna producer wengi sana wanatokea pande zote, kuna misaada mingi ya kusaidizana, labda kama kompyuta yako imezingua au Cubase imekuzingua, wanaweza wakakwambia fanya hivi na hivi tu upate kitu hiki. Okay? Yaani ni kitu vipo unyama sana. Kwa hiyo kitu ambacho uruhusiwi kwenye group, uruhusiwi kuweka link yoyote ile, ikiwa kama wewe sio mwalimu. Wanaruhusiwa walimu tu ambao wanatufundisha kupiga beat na kufanya mix na mambo mengine ya production kama hivi. Lakini kama eti utupe link tu ya nyimbo wako eti labda movie nini sisi tusubscribe, ni vitu ambavyo havistahili kabisa. Naomba nikukaribishe, sina la ziada, tukutane katika sehemu ya pili.